Pale ninaishi mwenyewe. Nipo single boy. Ukisikia I'm a single boy ndo mimi hapa.
Sikia, usitaki kunichanganya bwana. Hapa nilipotoka nimetoka kukutana na Mima. Na yeye ndo ameniambia ukweli wa kila kitu. Mama yake kanithibitishia hili na yeye kanithibitishia hichi. Unawezaje kukataa?
Hivi nyinyi mnatafuta nini mimi? Juzi alikuja kaka yake pale, akafanya sana fujo. Akaingia mpaka ndani, dada yake kamwangalia hayupo. Leo wewe unaniambia eti unamtaka Mima, sijui mchumba wako, sijui unataka kufunga naye ndoa. Hivyo mimi vinanihusu nini jamani? Mbona mnapenda sana kunikwaza kwaza mimi mtoto wa watu nyie? Nyie mimi na ugomvi mbaya nyie. Nitakuja hapa niweke mikimba, nitaacha hapa vitu, nitaacha mafungu hapa alafu mnione mimi mbaya.
Nataka uachane na Mima. Mima ni mchumba wangu mimi. Siku zijazo naenda kumuoa. Sasa kama unataka amani, naomba uachane naye. Ukiendelea kitakachokutokea tuje kulaumiana.
Kwani hakuna mawe hapa? Hakuna mawe kwa sababu mimi napenda ugomvi wa mawe. Yaani mimi napenda kurusha mawe kuliko hata ngumi, kwa sababu ukiniambia nirushe ngumi mimi unanichanganya. Wewe nitakupiga mijiwe.
Sasa wewe tamba. Lakini mwisho wa siku usije kuona mimi ni mbaya wako.
Mimi ndo maana nimeuliza hapa hakuna mawe. Yaani hapa hakuna mawe kwa sababu mimi mchana napenda sana ugomvi wa mawe. Mimi simjui huyo. Yaani wewe bahati yako. Yaani nitaka nikuonyeshe hapa mziki mmoja hapa, kama ningekuwa na vitofa hapa ningebeba kitofa kimoja ningekusindika cha kichwa. Yaani na wewe usichokijua wewe kijana. Mimi mwenzako usiku ninaviweza vya mbele. Sawa. Lakini mchana ninaviweza vya nyuma. Sasa wewe jichanganye. Hapo nimesemaje hapo? Vice versa. Usiku kumbe ndo ninaviweza vya nyuma. Sasa wewe jichanganye. Wewe jileta hivyo hivyo na shati lako jekundu. Nitakuwekea Valentine Day yako.
Unajua namna tumevyoenda ni tofauti na namna tulivyorudi. Nimeshindwa kuelewa kimetokea nini pale mpaka tukaondoka vile.
Kwani
Wewe uone umeondoka ukiwa na hasira pale na alikuwa anaita. Tatizo ni nini?
Na tamaa.
Ana tamaa? Una maana gani kuzungumza hivyo?
Kakusifia in short.
Mapenzi ni upofu, nani anipe fumbo? Moyo umeficha ficha, kupenda umeweka fumbo. Nataka
Nakupenda.
moyo umeficha ficha, kupenda umeweka fumbo. Nataka kama sitaki, napenda kama sipendi. Mungu kanipa mapozi, kimwona naweka maringo. Yanachoma choma, yanaumiza. Nipe nafasi moyo uridhike.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Aliyekupa ruksa ya kutoka humu ndani ni nani? Ikiwa unajua kabisa wewe hutakiwi kuonekana.
Alafu kibaya zaidi unaondoka na nguo za watu. Haya, aliyekuruhusu kuvaa hizo nguo wewe ni nani? Ni nani aliyekuruhusu kuvaa hizo nguo?
Chindole, mimi sikutoka kwa nia mbaya. Mimi nilimmiss sana mpenzi wangu Tony. Mipango naye mingi sana Chindole. Chindole, Tony ananishtumu mimi naishi na wewe. Na tofauti na anavyodhamiria.
Hivyo unajisikia unachokiongea wewe? Yaani unajisikia kabisa mimi unachokiongea?
Nakupenda.
Faye. Faye.
Abe boss.
Acha ujinga bwana. Nani bosi wako?
Sio hapo. Kutoka kwa rafiki yangu mpaka sasa hivi bosi wangu, nafanya kazi tena kwenu.
Acha ujinga. But dada yupo?
Pana, bado hajarudi.
Lakini na akija mwambie haujui nilikoenda. Sawa.
Mnaenda wapi lakini?
None of your business. Ndio tu nakupatia.
Bwana, mimi nipo jikoni.
Mimi ndio mtu ambaye ninakusaidia na kukufanya uonekane kwamba upo duniani, hujawahi kunipa chochote. Alafu leo hii kirahisi rahisi tu unaniambia sijui nimemisi Tony Chindole, unaniminyia kasauti kabisa wewe. Hivi unajielewa wewe? Unajielewa kabisa mimi unachokiongea wewe? Eh? Unataka mimi nifanye nini ili ujue kwamba mimi nakusaidia?
Chindole, mimi nitakupa iko ambacho unakitaka, lakini nakuomba Chindole, nipe uhuru wa kuonana na Tony wangu.
Yaani wewe hivyo vitu ungetaka kunipa mimi ningekuwa umeshanipa. Sawa? Na ninahisi kabisa usingekaa hapo chini unajilizaliza au unamuwaza huyo Tony wako. Tena kwa kitu alichokifanya huyo mtu wako. Yaani yeye aliamua mimi kunizalilisha na akasahau kwamba mimi ndio mzee wa hizi kazi. Yaani mimi haya mambo ninayaweza mbele, ninaweza na nyuma. Sasa mimi sitaki mambo mengi. Nakuonyesha action. Yaani nataka nikuonyeshe mimi nakufanya nini.
Chindole, Chindole, lakini wewe na mwanamke wako Chindole. Na mbona mnafanya vitu mbele yangu mimi naona, lakini usinifanyie hivyo.
Kwa hiyo wewe
Kioo cha Loveness, kioo, kioo.
Unaitwa nani?
Faith.
Faith. Unatokea wapi?
Buza.
Buza. Buza kwa Mpalange au?
Sio kwa Mpalange, kwa Kidagaa.
Kwa Kidagaa. Unafahamiana vipi na Debora?
Debora nimesoma naye.
Mmesoma wote? Karibu. Subiri. Unaweza kuletea maji ya kunywa?
Vitu tunavyovifanya wewe unavionaga. Kwa hiyo ulikuwa unatoa kichwa unatuchungulia vitu tunavyovifanya. Kwa hiyo naona unajifanya una vichwa viwili kama mimi, si ndio mamangu? Yaani hapa kuna tundu dogo lakini una force. Kwanza ulikuwa unatoa hapa kichwa au unatoa jicho? Haya, imetokea bahati mbaya umelitoa hilo jicho, alafu mchanga umekuja umedondokea kwenye hilo jicho lako. Si mimi mamako atanifuata na mimi mjinga, chizi, akili sina. Sasa kwa hilo ulilolifanya ndo sikuachi kabisa. Bora hata usingekuja kuchungulia chungulia vya watu vinavyofanya. Na mimi ninahisi ile siku mwenzangu analiwa unyumba, wewe ulikuwa unaona, lakini ulishindwa hata kunitekenya. Yaani umeshindwa hata kunitekenya niamke ili nilisolve hili jambo. Sasa wewe subiri.
Chindala, nakuomba. Nakuomba Chindala, nakuomba mimi.
Sasa sikiliza. Wewe humu utoke, alafu nataka nikufungie, hutotoka tena. Ngoja.
Mbona umekaa umepoa? Uko bored, sijakuzoea hivi.
Hamna, nipo kawaida tu.
Kweli. Nasikia jana umegombana na dada yako. Shida nini?
Kwani kakutuma?
Hapana. Nataka kujua tu ni kwa nini mmegombana.
Mkuu, ndugu yangu, unajua mimi kuna vitu vinanichanganya sana kichwani kwangu. Kwa sababu mlivyonipa ile hazina, mimi nilipokea kwa mikono miwili, tena kwa heshima zote. Na shida nilizozipata mimi nazijua, tabu nilizopitia ninazijua. Lakini kama tulishapanga tukakitupe kile kibuyu, kwa nini Mama Mandela mimi anazidi kunisumbua katika maisha yangu? Shida ni nini?
Chindole, umekuja kushtaki? Umekuja kulalamika? Au umekuja kunieleza?
Yaani hapa mimi naona kabisa mkuu wewe unanikataa. Haki ya Mungu walai hapo mkuu unanikataa. Alafu masuala ya kukatana sio mazuri. Kwa sababu wewe ndio ulinipa lile dude. Mimi nimekuja hapa kukushtakia.
Hivi kuna mtu ambaye anakuja kueleza kwa jazba?
Pia nataka nikasome nje ya nchi. Na mimi sitaki kusomea nje ya nchi.
Kwa nini?
Sitaki kusomea nje ya nchi. Nataka nisomee huku huku. Kama alivyosema yeye.
Kuna kitu unanificha. Najua kila kitu. Najua kila kitu kukuhusu. Kwa nini usisome kwanza? Wanaume wapo. Najua kabisa kuna mwanaume bado anakuzuzua. Alafu ana maisha kwa kawaida. Ni vyema ungesoma kwanza. Kwa nini usiende ukasoma ukapata mwanaume anajielewa, ana elimu kama wewe?
Kuna yote anakuhusu nini?
Okay, by the way, huu ugomvi haunihusu. Mimi nilikuwa nataka tu kujua kuhusu anaitwa nani?
Anaitwa Faith.
Faith. Okay. Na anatokea wapi labda?
Yeye anatokea Buza.
Jandanganya kumbe. Yuko right.
Kwani mnaongea kabla?
Hapana, ila aliniambia.
Nishajua unachokitaka kwake.
Unajua ni
Hapo lazima tu unisaidie na mimi nikusaidie. Yaani in short tusaidiane.
Ni kazuri sana.
Nimechoka kwa sababu kama swala la kwenda kumtupa yule tulipanga, sawa, na mimi nilikuita wewe uwe kama shahidi. Ina maana wewe kumshirikisha Mama Mandela kwamba mwanae tumeshaenda kumtupa mtoni, mpaka yeye ananitumia mimi watu kuja kunisumbua. Yaani kila siku inakuwa kero. Mimi nataka nipumzike na nitulie, ni relax, nile maisha, nile pension.
Kwani wewe Mama Mandela hukumwambia? Au Mama Mandela anakusumbua kwamba anatuma watu? Ametuma watu wangapi?
Yaani sasa leo ndipo utapokuja kujua kwa nini nimenyoa. Huu ndio muonekano mpya. Alimtuma mkwe wake. Tena ananiambia kabisa kwamba anamtaka mwanamke wake kwa sababu so impossible wanaenda kufunga ndoa. Lakini haitoshi, alikuja mwanae kafanya mbilinge zake akaondoka. Yote 9 10 anakuja mama yake pia ananisumbua sumbua, ikiwa hili swala wote tunalijua. Lakini la mwisho, kwa nini kuna ujio wa mtu wewe unajua ujio wake, unashindwa kunipa taarifa mimi? Mpaka anakuja magetoni kunifanyia fujo, analala na mwanamke wangu pasipo idhini yangu wala idhini ya mwanamke wangu, mpaka anampa maumivu makali. Hili swala limenisikitisha. Hapo ndo utapokuja kujua ili limeniliza sana, ili limeniumiza. Awamu hii.
Kwa maana hiyo Mima unaye wewe?
No, come on. My God. Unazeeka vibaya. Huyo sio Mima. Huyo anaitwa wife material. Anatokea nchi jirani hapo. Toto mmoja hivi limetulia. Toto litulinga, lina mwili fulani hivi kiportable. Ukipishana naye huyo ananukia marashi. Sio yale ya Pemba, ni yale ya huyu msanii ambaye aliimba ipo motoni marashi. Pemba unaikata. Hey.
Nimekusikia. Nitaangalia jinsi ya kulifanyia kazi La sivyo itabidi tuliangalie kwa kina kuhusu hilo. Likiwezekana litaisha, lisipowezekana litaangaliwa kiundani. Si unanielewa?
Makosa ya walimwengu, binadamu kumfanyia ubaya bila makosa ili wapate furahi. Huwezi kuhisi uchungu bila kupata maumivu, moyo wake moto ili wapate furaha. Baya usilolipenda, vibaya kumtendea ubaya, ubaya juu ya ubaya, mtu asiye kukosea. Baya usilolipenda, vibaya kumtendea ubaya, ubaya juu ya ubaya, mtu asiye kukosea. Kukosa mama, kukosa baba, isiwe itirafu mbaya, makosa yake siyo.